إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa kuwa wao watapata pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hii ni ahadi aliyojilazimisha kwa haki katika Taurati na Injili na Qur'an. Na nani atimizaye ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Basi furahini kwa biashara yenu mliofanya naye, na huko ndiko kufuzu kukubwa.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Wanaotubia, wanaoabudu, wanaohimidi, wanaokimbilia kheri, wanaorukuu, wanaosujudu, wanaoamrisha mema na wanaokataza maovu, na wanaolinda mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na wabashirie waumini.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Haimpasi nabii na wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, ijapokuwa ni jamaa zao, baada ya kuisha bainika kuwa hao ni watu wa motoni.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Wala haikuwa Ibrahimu kumtakia msamaha baba yake ila kwa sababu wa ahadi aliyofanya naye. Lakini ilipombainikia kwamba yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu, alijiepusha naye. Hakika Ibrahim alikuwa mwingi wa kuomba, mnyenyekevu, mvumilivu.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Na haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwahisabu watu kuwa wamepotea baada ya kwisha waongoza mpaka wabainishie ya kujiepusha nayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Hakika Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi. Huhuisha na hufisha. Nanyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Mwenyezi Mungu amekwisha pokea toba ya nabii Na wahajiri na ansari waliomfuata katika saa ya dhiki, pale baada ya kukaribia nyoyo zao baadhi yao kugeuka. Basi akapokea toba yao, kwani hakika yeye kwao wao ni mpole na ni mwenye kuwarehemu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Na pia wale watatu walioachwa nyuma hata dunia wakaiona dhiki juu ya ukunjufu wake, na nafsi zao zikabainika na wakayakinika kuwa hapana pa kumkimbia Mwenyezi Mungu isipokuwa kwake yeye. Kisha akawaelekea kwa rehema yake ili nao waendelee kutubu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu anatilia mkazo ahadi yake aliyowapa waumini wanaotoa nafsi zao na mali yao kwa ajili ya njia yake. Kwa hakika yeye amenunua kwao hizo nafsi zao na mali yao kwa kuwalipa pepo kuwa ndiyo thamani ya hivyo walivyotoa. Kwani wao wanapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanawaua maadui wa Mwenyezi Mungu au wao wanakufa mashahidi katika njia yake. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha ukweli huu katika Taurati na Injili kama alivyothibitisha katika Qur'an. Wala hapana yeyote mwenye kumshinda Mwenyezi Mungu katika kutimiza ahadi. Basi furahini enyi waumini mujahidina kwa biashara hii mliouza nafsi zenu na mali yenu ambayo itatoweka na badala yake mkanunua pepo itakayobaki milele. Na biashara hii ndiyo ushindi mkubwa kwenu. Sifa za wale waliouza nafsi zao kwa ajili ya pepo ni kuwa wanakithirisha toba kwa Mwenyezi Mungu kwa kujikwaa kwao, na wanamhimidi katika kila hali, na wanakimbilia kwenda kujifanyia kheri nafsi zao na kuwafanyia wenginewe, na wanahifadhi sala zao na wanazitimiza kwa ukamilifu na unyenyekevu, na wanaamrisha kila kheri inayowafikiana na sharia ya Mwenyezi Mungu, na wanakataza kila uovu unaozuiliwa na dini, na wanaishika sharia ya Mwenyezi Mungu. Ewe mtume, wabashiria kheri waumini. Haimfali nabii na waumini kuwatakia maghfira washirikina hata ikiwa ni jamaa zao wa karibu kabisa. Baada ya kusha hao waumini kuwajua kwamba hao washirikina wamekufa katika ukafiri, kwani hao wamestahiki kukaa milele motoni. Haikuwa vile alivyofanya Ibrahim alayhi salam kumtakia msamaha baba yake, ila ni kutimiza ahadi aliyoahidi Ibrahim kumwahidi baba yake kwa kutaraji kuwa atakujiamini. Ilipokwisha mbainikia Ibrahim kuwa huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu kwa kushikilia kwake ushirikina mpaka akafa na ukafiri, Ibrahim alijitenga naye na akaacha kumwombea maghfira. Na Ibrahim alikuwa mwingi wa kuomba na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na mstahamilivu kwa maudhi. Na si katika mwendo wa Mwenyezi Mungu na upole wake kwa waja wake kuwachukulia watu kuwa wamepotea na awapitishie hukumu ya kuwatia hatiani na kuwapa adhabu baada ya kuisha waongoza njia ya Uislamu mpaka wabainishie kwa njia za wahi ufunuo kwa mtume wake mambo ambayo inawapasa wajiepushe nayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua vyema kila kitu. Hakika ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mmiliki wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na yeye ndiye mwenye kuvisarifu vilivyomo humo kwa uhai na mauti. Na nyinyi hamna ila Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa kutawala mambo yenu, wala hamna msaidizi mwingine wa kukunusuruni na kukulindeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu amemfadhili nabii wake na masahaba wake wenye kuamini walio wa kweli, miongoni mwa wahajiri na ansari waliotoka pamoja naye kwenda pigana jihadi wakati wa shida katika vita vya Tabuk. Aliwaweka imara na akawalinda wasikitalifiane baada ya shida ya dhiki ya kufarikisha baina yao, hata zikakaribia nyoyo zao kuelekea kutaka kubaki nyuma wasitoke kwenda kwenye jihadi. Tena Mwenyezi Mungu aliwasamehe kwa ile raghba yao iliwapitia ndani ya nafsi zao.
Hakika yeye subhanahu ni mwenye upole mwingi na mwenye rehema kubwa. Vita hivi vilikuwa mwezi wa Rajab mwaka wa 9 wa Hijra baina ya Waislamu na Warumi, na huitwa vita vya dhiki au ghazwatu Usr kwa sababu ya dhiki ya Waislamu waliokuwa nayo kwa ukosefu wa mali na zana. Katika vita hivi alijitolea Uthman kulizatiti jeshi zima. Na pia Mwenyezi Mungu aliwafadhili wale wanaume watatu waliobaki nyuma wasitoke kwenda kwenye jihadi katika vita vya Tabuk. Hawa hawakubaki nyuma kwa unafiki. Ilikuwa inatarajiwa Mwenyezi Mungu atoe bayana ya hukumu yao, ilivyokuwa toba yao ni ya kweli na majuto yao makubwa hata wakaiona dunia nyembamba juu ya upana wake. Na nafsi zao zikaingiwa na dhiki kwa hamu na huzuni, na wakajua kuwa hapana pa kukimbia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa kumwomba yeye msamaha na kurejea kwake. Hapo basi Mwenyezi Mungu aliwaongoa watubu, na yeye akawasamehe ili wapate kuendelea na hali ya toba. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba za wenye kutubu, ni mwingi wa kuwarehemu waja wake.